Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini mnaendelea vizuri kwa neema ya Mungu. Yesu ni Bwana. Siri iliyoko nyuma ya kumngoja Bwana. Siri iliyoko nyuma ya kumngoja Bwana. Umewahi kusikiliza maneno kumngoja Bwana? Siri iliyoko nyuma ya kumngoja Bwana. Siri iliyoko nyuma ya kumngoja Bwana. Kumngoja Bwana. Siri iliyoko nyuma ya kumngoja Bwana. Amini, umekusikiliza. Umekusikia mtu au mtu anafundisha au nimesema mimi au kwenye mafundisho fulani kumngoja Bwana, na ungetamani kujua maana yake ni nini na kuna siri gani nyuma yake. Na Biblia inazungumza vitu vingi nyuma ya kumngoja Bwana, na kuna watu ambao walifanya hivyo na walipata matokeo makubwa sana. Daudi alikuwa ni mtu professional kwenye ile eneo la kumngoja Bwana. Bwana Yesu pia alitumia hiyo siri maisha yake yote ya huduma. Unaona Biblia inasema kwa mfano Marko sura ya kwanza mstari wa 35, akaamka alfajiri na mapema akaenda mahali umbali wa kurusha jiwe kwa mkono. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko, akawa amekaa kule peke yake. Tunasema solitary place. Ndio hapo anafundisha kanuni ya kukaa kwenye solitary place. Akakaa kule akaomba. Kwani alikuwa anafanya hivi? Sehemu zingine nasema alienda mahali umbali wa kurusha kwa mkono, maana yake alijitenga na watu kidogo, akakaa kule peke yake. Kuna sehemu pia kwenye Marko, naikumbuka sura ya 3 mstari wa 13, akawafundisha pia siri wanafunzi wake. Marko sura 3 mstari wa 13, unaweza kuandika kwa ajili ya faida yako. 3:13 Marko. Kuna siri ambayo iko nyuma ya kumngoja Bwana. Bwana Yesu alikuwa nayo, alikuwa na hiyo tabia ya kuenda alfajiri na mapema, yamkini saa 10, akamgoja Mungu kule. Na alipotoka kule matokeo yalikuwa hayaepukiki. Hapa anawafundisha wanafunzi wake kanuni ya tofauti sana. Akapanda mlimani, ni mahali kule alikokuwa anamgoja Bwana, kule alikokuwa anahusiana na Mungu. Akawaita aliyowataka mwenyewe, wakamwendea. Mstari unaofuata wa 14. Angalia, akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri. Umeona kanuni ya ufalme ilivyo. Aliwaita aliowataka mwenyewe kwamba wakae pamoja naye, wapate kuwa pamoja naye, alafu awatume. Kwa hiyo Wakristo ambao wanaenda mahali kwenye field fulani na wakafanikiwa, wakaleta matokeo makubwa, ni watu ambao aliwaita kwanza kule kwenye solitary place huku wakamgoja. Alipowaita wakakaa naye, wakawa pamoja naye, alafu akawatuma. Kwa kutaka kuwa mfanyabiashara mwenye mguso, unataka ujifunze kanuni ya kumgoja Bwana, ukae naye, ukae pamoja naye, alafu akikutuma kwenye eneo fulani, matokeo hayaepukiki. Mstari unaofuata wa 15. Hao walikuwa pamoja naye, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Unaona sasa, walipokaa pamoja naye, walitoka kule wakiwa na amri dhidi ya pepo, amri ya kutoa pepo. Walipotoka kule walikuwa na uwezo wa kudhihirisha ishara na ajabu. Marko sura ya kwanza mstari wa 35, turudi kule kidogo na jambo la kusema pale. So hii ni kanuni ya muhimu sana. Kuna furaha zinaendelea kule, nafikirisha masi mmoja angezisikia ingetusaidia kuzituliza kidogo. Haya.
Niliwahi kuandika mahali nikasema, God is not an emergency button. Yaani Mungu sio kitufe cha dharura ambacho ukipata changamoto na kibonyeza, nipe matokeo haraka, nataka kuangamia, nataka kuangamia. God is relational. Mungu ni wa mahusiano. Mungu sio wa dharura. Unaweza kumwendea kwa dharura afu ikakuletea shida kidogo. Unaweza kumchukia. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Mstari unaofuata. Chap chap. Mstari unaofuata. Simeoni na wenzake wakamfuata, maana yake walikuwa wanajua. Simeoni na wenzake walikuwa wanajua na anakaaga wapi. Kuna mahali alipatengeneza Bwana Yesu pa kumngoja Bwana, pa kumngoja Mungu. Tutumie hiyo lugha kwa Bwana Yesu. Na walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. This is very powerful. Maanake mfanyabiashara akijifunza kumngoja Bwana, watu watamtafuta, hata watafuta watu. Watu wote wanakutafuta. It's a mystery, ni siri kubwa ya ajabu. Niliposoma hii nikajifunza kumbe kuleta mguso haipo kwenye kuzurura na kutembea huku na huku. Kiwango chako cha kumngoja Mungu ndio kitaamua namna gani watu watakutafuta na kukufuata. Kama kiwango chako ni kidogo, utaanza kuona ule mvuto, kibali kinaondoka na kinapungua. Watu wote wanakutafuta. Imagine wafanyabiashara wanakutafuta Bwana Yesu. Wafanyakazi wanakutafuta, makuhani wanakutafuta. Si nimesema watu wote jamani, wote wanamtafuta. Wanatafuta majibu kutoka kwake. Lakini siri iko wapi? Ni pale alipotenga muda akakaa na Mungu. Ile kitu ikatengeneza favor. Ile kitu ikawamsha watu alfajiri na watu asubuhi wakaanza kujiandaa kumfuata mahali alipo. Mungu akupe neema ya kukaa naye. Kama iko neema namna hiyo, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hii ni siri kubwa, ni siri ambayo itakupa matokeo makubwa. Yesu alitumia hii kwa mfano. Tunaweza tukaipata kwenye the principle of Gethsemane. Kuna kitu inaitwa kanuni ya Gethsemane. Kanuni mama ya Gethsemane ni kumngoja Mungu. Ni kumngoja Mungu. Hiyo ilikuwa ndio kanuni mama ya Gethsemane. Bwana Yesu, unaona hapo kwenye Marko 1:35 alikuwa anamgoja. Lakini mpaka mwisho wa huduma yake, wakati anamaliza, alikaa wakati uko distracted. Distracted. Wakati yani roho yake inafadhaika kwa sababu anajaribu kuyahisi mateso yanayomjia. Roho yake inafadhaika, inapata shida. So namna aliyoifanya ili kuweza kukabiliana na hayo mateso yaliyokuwa yanaendelea ndani, akaenda Gethsemane kufanyaje? Kumngoja Mungu. Akakaa pale amngoje. Na nitakufundisha pale mbele kuonyesha baadhi ya vitu. Roho yake ilikuwa iko radhi, lakini mwili wake ulikuwa ni dhaifu. Nitakuja kufundisha mbele namna ambavyo mwili hauwezi kuruhusu kumngoja Mungu, sio rahisi. Ndio maana Paulo anasema kwamba kila siku tunachukua kuuawa kwake Yesu ili uzima wa Mungu upate kufunuliwa. Yaani Paulo alifika level akasema kila siku nakufa ili Mungu afunuliwe. Sababu mwili sio rahisi kwa kuruhusu kukaa. Mwili utakufanya utamani kushika simu. Mwili utakufanya utamani kuangalia kule Facebook wametuma nini, WhatsApp, hivyo vitu kama vile. Sio rahisi. Ndio maana kila ambaye na wale ambao walijua hii dhana walikuja na matokeo ya ajabu sana. John Wesley ni mtu aliyekuja kusema hii sentence ya kwamba if the minister will burn, people will come to see the fire. Kama mhudumu wa injili akiwaka moto, watu watakuja kuona ule moto. Kwa kifupi ni kwamba kama mtoto wa Mungu akiweza kukaa na Mungu, akakaa naye muda mrefu, akajifunza hiyo kanuni kama maisha yake, watu watauona moto ukiwaka juu yake, watu watauona utukufu ukionekana juu yake. Is inevitable. Hiki ninachokufundisha sio theory, sio mambo ambayo nimeenda kuangalia, nimegoogle au nimeangalia kwenye Biblia. Naweza nikautafuta mstari fulani uko wapi, lakini kuishi ule mstari haina maana kwamba kwa kupata ule mstari basi ndo nimeanzia pale. Hiki kitu nimekiexperience, nina uzoefu nacho, kina matokeo yasiyoepukika. Hiki kumngoja Bwana kuna matokeo yasiyoepukika.
Sasa leo nitakupa ya siri kadhaa. Naomba unisaidie kuandika mambo yafuatayo. Kumngoja Bwana ni kuwa na ushirika na Mungu. Sasa uangalie maneno ya Kiswahili nilivyoyaandika. Kumngoja Bwana ni kuwa na ushirika na Mungu. Afu utaweka mkato. Kuna kusulubisha mwili na kumfunua Yesu. Ni kuwa na ushirika na Mungu. Afu naweka mkato. Kuna kusulubisha mwili na kumfunua Yesu. Kumngoja Bwana ni kuwa na ushirika na Mungu. Afu utaweka mkato. Kuna kusulubisha mwili na kumfunua Yesu. Yaani maana yake kuna kiwango cha ushirika ambacho unaweza kukitengeneza wewe na Mungu. Kile kiwango kikausulubisha mwili alafu kikamfunua Yesu. Kwa mfano, angalia huyu ndugu, huyu mtumishi wa Mungu, kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Haiwezekani ukasema unamngoja Mungu isipokuwa umefika kwenye level fulani ambayo wewe hauonekani tena, Kristo ndiye anayeonekana. Biblia inasema hivi, wala si mimi tena. Hebu sema kwa sauti, wala si mimi tena. Kwa hiyo ikifika level ambayo wala sio wewe tena, bali ni Kristo yu hai ndani yako. Maana yake watu wanamuona Kristo hawakuoni wewe. Umeanza kujifunza nini maana ya kumngoja Bwana. Unajua watu wanapotuona sisi katika binadamu wetu wanaona madhaifu mengi sana. Na haya madhaifu yanauondoa utukufu wa Mungu. Sasa kuna level ambayo inakuwa ni wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Wala si mimi tena. Nimesulubishwa, maanake mwili umeuawa to the point ambayo wala si mimi tena yule wa mwilini, bali Kristo yu hai ndani yangu. Ndio maana tunakuwa na hizi practice za mifungo ili matakwa ya mwili yazimwe, kwa sababu matakwa ya mwili yanapokuwa juu huwezi kumngoja Mungu. Ha? Huwezi kumngoja Mungu. Ndio maana tunakuwa na dhana ya mfungo. Mfungo maana yake tunazima matakwa ya mwili. Alafu tukiazima matakwa ya mwili, Roho wa Mungu anaanza kupata nafasi ya kujidhihirisha, ya kujichannel out, kujidhihirisha kwa namna fulani fulani kwenye maisha yako. Bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kumngoja Bwana ni kuwa na ushirika na Mungu. Kuna kiwango cha ushirika ambacho unaweza kukitengeneza na Mungu kwa namna ambavyo mwili unasulubishwa, mwili unateseka, mwili unahangaika, mwili unakosa influence, mwili unakosa ushawishi. Alafu Yesu anafunuliwa. Lazima uanze kufika point ambayo unakaa mahali kama unasoma Biblia. Kumngoja Bwana ni zaidi ya kusoma Biblia. Kuna mahali nitakuelezea, ni zaidi ya kusoma Biblia, ni zaidi ya kuomba. Lazima ufike level ambayo hata kama unasoma Biblia unaona mwili unakwenda chini na unamwona Yesu anajifunua ndani ya huo muda ambao unasoma Biblia. Na kuombea hiyo level ikupate. Yaani ufike level ambayo you commune with the Lord, uko na ushirika na Yesu kiasi ambacho unaona kabisa. Kuna wakati mwingine kwa wale ambao umeanza kupractice kukaa na Mungu, unaweza mpaka kuanza kufeel hata hilo eneo ambalo umekaa pale sio eneo la kawaida. Unajua Mungu alipoenda kujifunua kwa Musa akamwambia hivi, vua viatu vyako kwa sababu nchi uliyokanyaga ni nchi takatifu. Yaani maana yake Yesu akijifunua mahali fulani, hata lile eneo ambalo linakuzunguka pale sio eneo la kawaida tena. Hapo ulipokanyaga ni nchi takatifu. Nakumbuka kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anatoa story kwa habari ya mwenzake, ilinishangaza sana. Anasema wakati wakiwa vijana wanafanya mikutano ya Injili. Anasema alikuwa na rafiki yake mmoja. Huyu jamaa alikuwa anafanya vitu vya ajabu sana, alikuwa anafanya miujiza ya ajabu sana. Akasema siku moja yeye akajiandaa, akashukuru, akaomba pale kidogo, akavaa nguo, akakimbia. Akaenda kumpitia ili waende kwenye mkutano. Anasema alipofika pale akafungua mlango kwa haraka, akamkuta amelala kama mtu aliyekufa.
Kwenye kitanda katulia, hata kidole hakisogei. Alafu anasema alipofika akamwangalia, sema huyu jamaa yuko sawa kweli, lakini mbona muda umefika, mbona yeye yuko hivi? Anasema dakika kadhaa akaona sio yeye anatingishika, kitanda kikatikisika, alafu kikatulia. Akasema hapana. Akasema akamwangalia tena, ametulia, wala sensi ya kwamba kuna mtu ameingia mlangoni, wala hajafungua macho, yuko vile vile. Anasema zikapita dakika kadhaa tena, kitanda kikatikisika, kikatikisika. Akasema sikumuuliza kitu. Baadaye akashtuka akasema hivi, umefika kumbe. Akajiandaa wakaenda. Anasema aliposimama, mambo yaliyofanyika wakati yale mambo yanafanyika, yeye alikumbuka kitandani. Akasema huyu ndugu pale kitandani kuna kitu kilikuwa kinamtokea. Maana yake zuri ni kwamba yeye alikuwa na haraka, alikuwa anamngoja Bwana, kwa sababu wamngojao Bwana watafanyaje? Wasomaji wa Biblia wa kanisa hili watafanyaje? Aha. So za jana mpya, current power. Anasema akaanza kufanya miujiza ya ajabu sana. Baadaye anasema ndo akajifunza, akasema no way, huyu mtu kuna kitu anakifahamu. Kabla ya ibada ya Jumapili nyingi nimejiwekea utaratibu wa kukaa na Mungu kwanza. Mimi waga sitengenezi somo alafu nikaenda kuliombea. Inalipata somo kwenye maombi kwanza. Kilipata inapata mpaka na hekima namna ya kuliandika na kuliandaa. Sasa na mimi nataka na wewe ujifunze hii kanuni, itakusaidia. KUMNGOJA Bwana ni kuwa na ushirika na Mungu kunakosulubisha mwili na kumfunua Yesu. Bado kamwili chako kako sharp sana kwenye maeneo fulani, lazima ujiangalie. Unapaswa kufika kwenye level fulani ya KUMNGOJA Bwana. Nikwambie kitu, ulikuwa umekaa unaomba, message ikiingia tu tar, inakushak kiasi ambacho inaharibu system nzima ya maombi. Alafu inabidi ukaangalia message imesemaje kwanza. Hujaanza bado KUMNGOJA Bwana, kwa sababu KUMNGOJA Bwana kuna mwili, kuna uzima mwili. Alafu kuna ufunuo Yesu. Yesu anakuwa halisi zaidi hata ya message. Yesu anakuwa halisi zaidi ya kila kitu. Hiyo neema ije juu yako kwa jina la Yesu. Weka mkono wako mmoja juu, sema napokea hiyo neema. Sema kwa sauti tena. Sema tena kwa sauti. Jambo la pili, KUMNGOJA Bwana ni kuungwa na Bwana. Ni kuungwa na Bwana. Na nafikiri kuna mistari pia ambayo nilipaswa kuelezea kidogo hapo kwenye pointi ya kwanza. Hebu naomba kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 41. Nikurudishe nyuma kidogo. Mathayo sura ya 26 mstari wa 41. Yesu anasema kesheni mwombe msije mkaingia majaribuni. Alafu anasema roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Umeona sasa? Roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. KUMNGOJA Bwana unapaswa kufikia level ambayo roho ina nguvu alafu mwili unakuwa dhaifu. Roho ina nguvu. Anaposema roho iradhi lakini mwili ni dhaifu, anajaribu kusema kitu gani? Yaani mwili unamzuia kulifuata lile jambo. Mwili unaogopa manake. Udhaifu hapo haina maana kwamba mwili umekufa umeshuka. Yaani mwili ndo unamzuia, mwili ndo kikwazo hapo. Roho yangu iradhi kuyafuata mateso na kuwaokoa wanadamu, lakini mwili ni dhaifu. Yaani maana yake mwili ulikuwa na react, unamwambia Yesu, yani jaribu kufikiria hayo maumivu. Hakuna namna nyingine, hakuna njia nyingine ya kuokoa ndugu mpaka ukapigwa na kuumizwa vile. Alipokuwa na sense, mwili wake ulikuwa unadhoofika. Kuna kitu fulani cha mwili kudhoofika kwenye eneo la mapenzi ya Mungu. Sasa unapomngoja Bwana, Biblia inasema unapata nguvu mpya. Yaani maana yake roho yako inauishwa. Alafu pia wakati mwingine mwili wako unawekwa tayari kuyakabili, kuyapokea mapenzi ya Mungu. That's why ukishajifunza kitu hiki utajifunza kuwa na muda fulani, kumpa Mungu muda fulani kwa ajili ya kutengeneza hiyo. Hiyo haiji hivi hivi. Mbili, nikasema KUMNGOJA Bwana ni kuungwa na Bwana kule kunakokupa uhakika na mambo yatarajiwayo. Kuungwa na Bwana. This is binding together. Unaungwa na Bwana. Huu ni muunganiko unaokupa uhakika na mambo yatarajiwayo.
Ni kuungwa na Bwana kunakokupa uhakika na mambo yatarajiwayo. Kwa sababu unapomngoja Bwana lazima imani itakuwa hai. Waebrania 11 mstari wa kwanza, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo angalia, unapofika level ambayo unakuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ujue umejua kumngoja Bwana. Wewe nikupe siri. Zaburi sura ya 27 mstari wa 13 na ule mstari wa 14. Zaburi sura ya 27 mstari wa 13 na ule mstari wa 14. Inasema naam, naamini ya kuwa. Twende mstari wa 12 alafu tutaenda huko. Inasema Biblia, usinitie katika nia watesi wangu. Oh, what a prayer. Ili ni ombi kubwa sana. Mungu usinitie katika nia watesi wangu. Yaani maana yake Mungu usiache ikatokea kama watesi wangu walivyokusudia. Sema kwa sauti, Mungu usinitie katika nia watesi wangu. Sema kwa imani tena. Yaani isitokee mtesi wako alifanya jambo na akaona limetokea kwa maisha yako. Sema mbali na mimi kwa jina la Yesu. Sema sio mimi kwa jina la Yesu. Haipo hiyo. Karabashanda. Maana mashahidi wa uongo wameniondokea, nao watoao jeuri kama pumzi. Kuna wanadamu wanatoa jeuri kama pumzi. Haya mambo tutazungumza wakati mwingine. Yaani wanatoa jeuri kama pumzi. Sasa mtu anayetoa jeuri kama pumzi atakuhurumia wewe kweli? My good God, kama pumzi. Sasa mstari wa 13. Pamoja na hawa mashahidi wa uongo wanaotoa jeuri kama pumzi, nini kilimsaidia Daudi? Aliokokaje na hao watu? Angalia hiyo. Pamoja na hao watu, pamoja na hayo mabaya, naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi aliyo hai. Pamoja na nia za watesi wangu, mimi nitauona wema wa Bwana. Pamoja na makusudi yao mabaya, mimi nitauona wema wa Bwana. Pamoja na silaha za uovu ambazo zinarushwa kinyume na maisha yangu, mimi nitauona wema wa Bwana. Hebu weka mkono wako mmoja juu. Sema pamoja na silaha za uovu zinazorushwa kinyume na maisha yangu, sema mimi nitauona wema wa Bwana. Sema pamoja na mashimo yanayochimbwa ili nidumbukie, sema mimi nitauona wema wa Bwana katika nchi walio hai. Pamoja na silaha za mauti, silaha za magonjwa, mimi nitauona wema wa Bwana katika nchi walio hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu weka tena mkono juu. Sema pamoja na watoao jeuri kama pumzi, sema upande wangu mimi nitauona wema wa Bwana katika nchi walio hai. Familia yangu itauona wema wa Bwana katika nchi walio hai. Uchumi wangu utauona wema wa Bwana katika nchi walio hai. Sema pamoja na uwepo wa mapepo, roho za mizimu, roho za maeneo, sema upande wangu mimi nitauona wema wa Bwana katika nchi walio hai kwa jina la Yesu. Ni ile mteso wako alikuwa anajua tarehe 12 mwezi wa 9 utakufa, anakuona uko barabarani mzima kabisa. Sema huo ndio ushuhuda wangu. Ifike level ambayo anamchanganya mtu mwovu na uovu wake. Mtu mmoja alimwambia mama yangu mzazi ya kwamba huyo mama ana mzimu mkubwa, ana pepo kubwa lina nguvu sana. No, hamna pepo hapo. Hamna pepo. Kitu chake cha kichawi kimeshindikana, akafikiri yeye ni mchawi mkubwa kuliko yeye. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi walio hai. Angalia sasa, pamoja na mambo yalivyokuwa yanaendelea, Daudi alitoa ujasiri wapi? Kwa sababu amezungukwa na watu wanaotoa jeuri kama pumzi. Mashahidi wa uongo wamemwinukia, wanaongea uongo. Huu ujasiri utoa wapi wa kusema nitauona wema wa Bwana katika nchi walio hai? Ndio anakupa ushauri mstari wa 14. Angalia ushauri anaokupa. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Alafu huo ndio ushauri anaokupa Daudi. Anakuambia ili uwe na tumaini imara la kesho. Kwa sababu changamoto nyingi, watu wa Mungu, mambo ni mengi yanayotokea kwenye barabara za kesho za watu. Mambo ni mengi yanayotokea njiani. Lakini angalia, anakushauri hivi, mngoje Bwana, alafu uwe hodari. Kwa maana yake huwezi kumngoja Bwana kama sio mtu hodari. Sio kitu kidogo. Unajua nini maana ya kupigwa na upepo alafu umekaa umetulia?
Wanafunzi wa Bwana Yesu walifikiriga kwamba Yesu aga anapumzika ile lala ya mwilini. Mimi siamini ya kwamba Bwana Yesu alikuwa anapumzika ile lala ya mwilini, ile nimelala tu. Ndio maana hata wakati boti nataka kuzama, yeye alikuwa zake amelala usingizi. Mimi naamini hata kulala kwa Bwana Yesu ilikuwa ni kumngoja Mungu. Ametulia, anatafuta utulivu wake na Mungu. Hujawahi kuona Biblia inasema hivi, katika amani tajilaza na kupata usingizi mara. Maana Bwana peke yake ndiye anijalie kwa salama. Kwa maana yake pia katika usingizi kuna operation Mungu aga anaendelea nayo. Yaani hata ukiwa umelala Mungu anaendelea kufanya kazi yake mpaka usingizini. Mungu ana taarifa za kukupa. Kwa walifikiri ya kwamba Yesu amelala ule usingizi wa kawaida wa kibinadamu. Ndio maana yale maji alipokuwa anaingia, kwa nini walimwamsha? Kule kumwamsha haina maana kwamba Yesu alikuwa na usingizi mzito sana mpaka aelewe kinachoendelea nje. Alikuwa macho sana mpaka ajali. Alikuwa macho sana rohoni mpaka ajali kinachoendelea nje. Naomba nirudie tena. Haina maana kwamba Yesu alikuwa na usingizi mzito sana mpaka ajali mazingira nje. Alikuwa macho sana kiasi ambacho ajali kinachoendelea nje. Anasema hivi, hajaandikwa kwenye Biblia lakini alisema pale alipokuwa amelala Bwana Yesu, maji yalikuwa hayasogei. Yalikuwa hayawezi kufika mahali alipo. Kwa maana yake maji hayakumwamsha Yesu. Ila wao tayari maji yalishajaa upande wao. Ila maji yalikuwa hayawezi kumsogelea. Nini kilikuwa kinatokea? Palikuwa na uwepo wa Mungu kuzunguka pale. Maji yalikuwa hayawezi kupita. Nikisema hivi, kumngoja Bwana ni kuungwa na Bwana, kule kuna kukupa uhakika na mambo yatarajiwayo. Haya mambo yatarajiwayo ni yapi? Ni ule ufunuo neno la Mungu ambao umeubeba. Na hapaga mfano wa huyu mama. Nataka huu mfano usiusikie tu, useme nimeusikia mara nyingi. Nimesikia ukiusema sana. Nataka huu mfano uwe halisi ndani yako, alafu ujipe assignment. Umefika kwenye level gani ya kumngoja Bwana? Huyu mama wakati wa vita vya pili vya dunia kule Uingereza, kuna mtaa fulani zamani mnajua walikuwa ni madogo, watu walikuwa ni wachache, si sawa? Na miji ilikuwa ni midogo. Sasa anasema pakawa na milipuko mikubwa sana ya mabomu. Mabomu yakaharibu lile eneo. Sasa watu walikuwa wanakimbilia kwenye bomb shelter, maeneo ambayo yana usalama dhidi ya mabomu. Kwa hiyo miaka ile mpaka na leo nafikiri kwenye zile nchi zenye vita wanakuwa na kitu kinachoitwa bomb shelter, mahali pa kujihifadhi wakati wa milipuko ya mabomu. Yaani maana yake lile eneo mabomu hayawezi kufika pale. Sema watu mtaa mzima wakakimbia wakaenda kwenye ile eneo. Walipofika pale, kwa sababu miji ilikuwa ni midogo, watu wakakumbuka kwamba kuna bibi mmoja hayupo, ni mtu mzima hayupo kwenye ile eneo. Wakafikiri amekufa, na vile ni bibi, wakasema yamkini alishindwa kukimbia, alishindwa kujiokoa mapema kutoka kwenye haya mazingira. Basi yamkini amekuwa, wakasikitika sana. Sasa baada ya ile milipuko kukata, basi wakatoka, kila mtu akaendelea na maisha yake. Siku ya pili yake, mmoja wa watu ambao walikuwa kwenye bomb shelter akamuona yule bibi anatembea mtaani. Sisi tulifikiri amekufa huyu. Akamkimbilia, akaenda kumuuliza, ulikuwa wapi? Maana sisi tulifikiri umekufa, tulipata hofu ya kwamba umekufa. Ambia mimi nimekufa. Nimekufaje? Sisi tuliona mabomu yale na tulivyoona hujaweza kuja kwenye bomb shelter, tukafikiri umekufa. Sema siwezi kufa. Kwa ulifanyaje fanyaje? Nitakwambia nilichokifanya. Akamwambia, niliwahi kusoma Zaburi sura ya 121. Biblia inasema Mungu asinzii wala halali, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Akasema huu ndio ufunuo niliopata kutoka kwenye mstari, ya kwamba ili Mungu apate kazi ya kufanya lazima mimi nilale. Kwa sababu imesema hasinzii wala halali. Yuko macho kwa ajili ya nini? Ndio swali nililojiuliza, yuko macho kwa ajili ya nini? Kwa lazima mimi nilale ili apate kazi ya kufanya. Yaani yuko macho analinda nini? Kwa lazima mimi nilale ili naye apate cha kulinda. Kwa sababu nilivyoona vile kwamba Mungu hasinzii wala halali, yeye ni mlinzi wa Israeli, mimi nikalala ili awe na kazi ya kufanya. Wakati milipuko inaendelea, mimi nikalala usingizi ili apate kazi ya kufanya. Nilisomaga pale nikasema pana watu walio kutokea duniani. Yaani analala. Mimi nafikiri kuna Mkristo mmoja angetoka na nena kwa lugha, rapa kata na kata kufa bwa kwenye bomb shelter. Raka sana.
Lakini akasema mimi nilala ili Mungu apate kazi ya kufanya. That is waiting on the Lord. Umeungwa na Bwana, hofu zimekufa, alafu matarajio yako yako hai sana. Watu wengi wanaanguka na kukata tamaa kwa sababu taraja lao la ndani linakuwa limekufa. Sasa unapomngoja Bwana, imani inakuwa hai kwenye kile Mungu amekisema, kiasi ambacho hakuna mwanadamu na mazingira ya kutikisa. Watu wakisema pale no, unaambia why no? Yaani no ya watu inakuwa ndo yes kwako. Hapa haiwezekani, wanasema hapa ndo kwenyewe sasa. Huko ndo kumngoja Bwana. Imani yako inakuwa hai. Jesus. Ni pale ambapo matarajio yako inakuwa active kwa Mungu. Kuna kesho nimeiona. Na namna unavyongoja Bwana, ile kesho imeshakuwa halisi ndani yangu sana kiasi ambacho haiwezekani isionekane. Kuna mtu yuko mahali hapa mpaka leo naamini ya kwamba unaweza kufa anyhow na usifikie kesho kwa sababu mambo ya Mungu ni mengi. Bado hujajifunza kumngoja Bwana. Hujajifunza kumngoja Bwana kwa sababu Daudi katika kumngoja Bwana alimwambia hivi, sitakufa bali nitaishi na nitayatangaza matendo ya Bwana. Yaani Daudi hata wakati ule Yesu hajafa na hajaiua hiyo nguvu ya mauti, lakini yeye alijihakikishia sio hapa. Yaani kuna ushuhuda wa nani alikuwa nao Daudi, unamwambia hivi, kufa haikuwa hapa, sio hapa. Kwa sababu una maandiko kama kwa siku nyingi nitakushibisha na mimi nitakuonyesha wokovu wangu. So adui hawezi kukushibisha kwa sababu unajua adui mwehu, bangi anazovuta shetani haziko nchi hii, ni mbaya. Kwa sababu shetani anaweza kuletea miaka 40 alafu akakuwekea mbele yako hivi miaka 40 ndio imetosha. Akataka uikabidhi roho yako kwa mikono ya Mungu. Alafu Biblia imesema kwa siku nyingi nitamshibisha na nitamwonyesha wokovu wake. Mimi nilijiuliza kama swali, anayeshiba ni aliyetengewa au anayetenga? Si mjibu kama mnaelewa. Anayeshiba ni aliyetengewa au aliyetenga? Kwa hiyo mke wako akitengea chakula unaweza kumwambia ongeza, sijashiba. Kwa maana kuna ruhusa katika Mungu kumwambia Mungu sijashiba, ongeza mingine ifike 120. Mandeko barade rikarabakaya lebro nishangae tumeka tome. Ongeza Bwana, kuna mambo mengi ya kufanya. Ongeza tena, ongeza 40 40, 50 50, kuna mambo mengi ya unaenda wapi? Paradiso ni kwetu. Sema hafi mtu hapa. Sasa sikiliza, lazima ujifunze kumngoja Bwana mpaka iwe halisi. Sasa wangapi wanakumbuka wakati ule pale hapo Rumambo ilikuwa inaua sana watu hapo katikati? Wangapi mnakumbuka? Mnakumbuka eh? Akaga na watu sio wako nyumbani, sio wako kanisani. Hapo kwa wale ambao ni wenyeji, lakini Rumambo ya hapo chini ya zamani pale soko la mkulima palikuwa wanatokea ajali za ajabu. Nani ambaye leo kusikia kitu kama hicho? Yeah. Kupatwa kwa Kahama. Hawa ni wageni wote wa mji huu. Kuna maeneo ambayo ilikuwa na eneo la chini hapa kidogo unasikia mtu amegongwa, amekufa. Na junction ambayo ilikuwa zinagonga watu sana hapa. Bwana, siku moja na mimi napita pale, shetani alivyo mweu. Pikipiki ndio kwa nimeipanda. Sikujua kwamba shetani anairusha hivi na spidi kubwa hivyo, mimi sikujua. Ikagonga mwenzake, nikajifanya natoka kwenye pikipiki nikihisi ya kwamba ina mwendo wa kawaida, kumbe nilipeperuka kama karatasi. Nikaona nimegeuzwa pwa pwa. Lakini let me tell you, namna nilivyoenda kuanguka ni kama mtu aliyeruka kerekasi. Nikatua kwa mikono afu nikasimama. Mtu mmoja akaja akaniambia hivi, brother, unajua kuruka kerekasi? Yeah, brother, unajua kuruka kerekasi? Yaani kerekasi ulizoziruka pale. Ay, ay, ay. Akahisi na mazoezi mengi.
Moyoni nikasema hivi, laiti ungejua atakuagizia malaika zake watakulinda usijikwae hata kwenye jiwe. Hii mimi nilivyo mzito wa miguu hivi. Saa ngapi ndugu Kerekasi? Nilipata mchibuko tu hapa, alafu nikasimama, watu wakakusanyika pale wengi, nikakimbia haraka kutoka pale kwa lile eneo. Nafikiri watu walikuwa wanatafuta mimi, alianguka yuko wapi? Nimeshasimama muda mrefu na nimeshaenda nyakato kwenye zone muda mrefu, tulikuwa tunafanya zone Jumamosi jioni. Listen, kumngoja Bwana ni kuungwa na Bwana, kule kuna kukupa uhakika na mambo yatarajiwayo. Sema kuna kesho iko mbele yangu. Sema kwa ujasiri kila mmoja. Sema kuna kesho ya kuifuata, kuna kesho ya kuifikia, kuna utukufu wa kuufikia. Sema kuna utukufu, kuna wingi wa kufikia kwa jina la Yesu. Kuna maisha bora ya kuyafikia tofauti na ya sasa. Kuna wingi wa utukufu tofauti na wa sasa. Kuna mambo mengi Bwana ameandaa kwako, ni tofauti na ilivyo sasa hivi. Eh? Unakufaje wakati 10,000 na budget mpaka malaika wanasema mai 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 mai. Ni 10,000 na budget. Kuna wingi, kuna mahali utafika ambao utakuwa na mabilioni ya fedha. Kwa nini usifike? Eh? Nauliza swali, kwa nini usifike? Lazima uanze kujifunza kumngoja Bwana mpaka vile vitu vianze kuwa halisi ndani yako. Eh? Hata kama kuingiza ICU utakuwa unaongea huko kwa ICU ripa ya kata bado utarudi tu. Biblia inasema kinywa cha mtu, tumbo la mtu litajazwa na maneno ya kinywa chake. Jifunze kumngoja Bwana. Vitu vile vinaanza kuwa halisi ndani yako. Eh? Mimi huwezi kuniambia propaganda. Yaani sasa hivi nilipofikia hapa propaganda haipo tena. Ungenidanganya wakati ule, but not this time. Very important. Ni kazi yako. Hivi vitu visipokuwa halisi, shetani atakuwa anakutupia baadhi ya vitu. Atakuwa anakutumia baadhi ya vitu. Anakutupia afu unaangalia. Utakubalia nacho? Ha? Anakutupia usingo. Unajua shetani kama anacheza kamari vile. Anakutupia usingo. Hapo nakwambia je? 40 ya 40 hiyo. Ah, unaambia no! Mimi ni mama watoto wengi. Mara kapaya. Kwa sababu ndani yangu najiona kabisa mimi ni mama watoto. Tena niambiaje ya kwamba niko single? Uko single? Hapana. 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 Sasa shetani anaweza kutupia usingo po, akakwambia kwa sasa hivi wanaume hawakuoni. Umeanza kuzeeka. Angalia kidole chako cha kwanza. Utaolewa hii? Angalia uso wako vizuri. Nani atakubali? Umeshakoma. Shetani ni mvuta bangi. Mwambie jirani yako, shetani ni mvuta bangi. Mwambie haonagi vitu vizuri. Ngoja akudanganye sasa. Anakurushia usingo hivi. Mwambie yani wewe ulivyo hivi. Ni ngumu sana wanawake wanaume kukujia. Kwa anakutupia usingo. Unashangaa baadaye unasemaje? Ah, kuolewa ni majaliwa, kuolewa ni ahadi ya Mungu, sio majaliwa. Allah, eti majaliwa, majaliwa ya Mungu, kuolewa ni majaliwa ya Mungu. Inasema hakuna hata mmoja atakayemkosa mwenzake. Iko ndani ya Mungu kila mtu ampate mwenzake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Yaani usipotaka kuolewa, andika mbele za Mungu kwamba mimi ni toasha wa kujitolea masuala ya hapo sawa. Huko ndio kumngoja Bwana. Unajua yani kuna kitu ndani kiko yani kimetulia kwamba I am the mother. Yani tena una wenyewe watu wa Mungu. Unasoma vitabu vya kulea watoto yani. Hapo hujaolewa. Alafu naelekea 50. Kuna mtu anacheka nyuma. Unaelewa, unaelekea 50 alafu unasoma vitabu. Ndani yako umetulia. Haya sio alama majaliwa, hii kitu ni ya kwangu, ni urithi wangu. Eh? Unajua Mungu anaweza kufanya uishi miaka 20 ya mbinguni duniani. Yaani unaishi miaka mpaka Yesu anarudi pwa. Uko sawa kuliko wenzako wanaocheza karate miaka 40. Karate za miaka 40 kwa mfu ndani, mara waelewani. Unasikia tu ndani pau pau. Pau pau pau. Unafikiri watu wanapanga mabegi? Ah, no. Kuna Kuna mambo yanaendelea mle ndani. But God can give you joy miaka 20 na usio na deni naye. Jifunze kumngoja Bwana mpaka ahadi fulani ziwe halisi ndani yako, sawa eh? Naomba niwape siri moja kubwa, nisikize kwa makini. Umesikiliza tunasemaga kwa kupigwa kwake ulipona, eh? Alichukua udhaifu wako, akachukua magonjwa yako ili usiwe mgonjwa. Umesikia hizo habari? Hiyo mistari haitakuwa ya kwako kwa kuisikia, haitakuwa ya kwako kwa kusoma kwa sababu nimesema mimi. Itakuwa ya kwako siku kikana kumngoja Mungu na kuiruhusu ile ahadi iwe halisi ndani yako. Alafu ikisha kuwa halisi ndani yako, utaisema kutokea kwenye conviction. So niliambiwa I am convicted. Conviction ni ujasiri na uhakika na msimamo wa roho yako ya kwamba kitu hiki ni cha kwangu. That is conviction. The man who waits on the Lord, the woman who waits on the Lord, he will come back with a certain conviction. Mtu anayemngoja Bwana, mwanamke anayemngoja Bwana atarudi na uhakika ndani yake ya kwamba this matter is in this way. Jambo hili liko kwa namna hii. Harabashai. Mama mmoja, nilikuwa nasoma kitabu cha Yong, nilikuwa namsikia Yonggi Cho, mtumishi wa Mungu ambaye yuko mbinguni sasa hivi, akasema hivi, ni mshirika wake. Mshirika wake akamfuata, nimemwombea mume wangu aache ulevi mpaka nimechoka, nifanyaje? Akasema hivi, nimemwombea nifanyaje? Mchungaji akamwambia, nenda tu mngoje Mungu, alafu Roho Mtakatifu atakupa maono kwa habari ya mume wako. Mngoje Bwana, tulia kwenye maombi, alafu Roho Mtakatifu atakupa maono kwa habari ya mume wako. Siku moja akiwa anaomba, picha ikaletwa mbele yake, mume wake ni mchungaji. Oho, Roho Mtakatifu akamwonyesha kwamba ni mchungaji. Toka hiyo siku akaacha kuombea mlevi, akaanza kuombea mchungaji, akaanza kuombea huduma ya mchungaji. Alipoinuka, aha, kumbe mume wangu ni mchungaji, mimi nilifikiri ni mlevi. Sasa akaanza kuomba kwa conviction, kwa uhakika wa ndani ya kwamba Mungu amemwambia na kumwonyesha mume wake ni mchungaji. Hao ndio watu wanaomngoja Bwana. Akirudi haji na maandiko yanasema hivi na hivi. Anakuja na uhakika wa ndani ya kwamba sitakufa nitaishi, ya kwamba mimi ni mama watoto, ya kwamba mimi ni tajiri. Anapokuambia mimi ni tajiri, yuko na uhakika wa ndani. The time will tell you. Muda atakwambia kwamba huyu mtu akukosea. Ndio anaambia hivi, tulia kwenye neno, tulia kwenye maombi yako, zima wakati mwingine simu, give yourself a time ili vile vitu vikuingie. Kumngoja Bwana, jambo la mwisho kwa leo. Kumngoja Bwana ni kutenga muda, mahali, siku au majuma kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Hii pia ni kumngoja Bwana. Unatenga muda, mahali, siku, majuma kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Karabashandarabakos. This is very, very powerful. Randarabakos kafila mandorobosi. Rikarabasata rabasata rabaka. Haya. Kumngoja Bwana ni kutenga muda mahali, siku au majuma kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Uso wa Mungu maana yake ni uwepo wa Mungu. Listen. Hii ni kanuni ambayo tunaiona. Bwana Yesu aliongozwa na Roho kwenda nyikani siku 40. Daniel alikuwa na majuma matatu, siku 21 ya kumngoja Mungu ili Mungu amuonyeshe kesho. Kesho inasemaje? Na akapewa kesho. Sura ya 10, sura ya 11 na ya 12 ya Daniel. Mungu anamuonyesha mambo ya kesho ya miaka ya mbele sana. Kuna kutenga mahali, kuna kutenga muda. Kumngoja Bwana inaweza kuwa ni yale masaa unaamka saa 8 mpaka saa 10. You are there, uko pale umekaa kwa instrument yako, unanena kwa lugha, unamwabudu Yesu. Ni kumngoja Bwana, ni kutenga muda. Wakati mwingine unaweza kutenga hata kipindi fulani cha maombi ya mfungo. Usiogope maombi, mtu wa Mungu. Usiogope maombi. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza kuja ndani yako akakuwekea msukumo siku 100, siku 300. You are in the fasting.
Sababu kuna kitu kinazaliwa kwako. Usiogope. Huwezi kufa. Kwa sababu wewe sio wa kwanza. Ni ile tu Roho Mtakatifu mwenyewe ndo akuuishe kwenda kwenye hilo jambo. Roho Mtakatifu anakusukuma kwenda kwenye jambo fulani. Usiogope. Give yourself. Jitoe. Huko ni kumngoja Bwana. Zaburi sura ya 27 mstari wa 8. Zaburi sura ya 27 mstari wa 8. Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia Bwana, uso wako nitautafuta. Watemani. Angalia anachokiomba mstari wa 9, usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe. That is waiting. Yule mtu anaongea na Mungu mahali pake pasiri. Wala usiniache Mungu wa wokovu wangu. Huo sio udhaifu. Huko ni kumngoja Bwana. Unaweza kusema kwamba anazungumza udhaifu, azungumze udhaifu, hatuzungumzagi udhaifu mbele za Mungu. Tunazungumzaga uhalisia wa mioyo yetu mbele za Mungu. Unaona sasa, alipomngoja Bwana, angalia mstari wa 10. Alipotenga muda wa kutafuta uso wa Mungu, kuna kitu akarudi nacho. Kuna uhakika akaja nao. Unamwambia baba yangu na mama yangu wameniacha. Akaja na uhakika, unamwambia bali Bwana atanikaribisha kwake. For me, haijalishi nani ameniacha. Uhakika wangu ni kwamba Mungu ananikaribisha kwenye hatua fulani ya utukufu. Unapotenga majumba fulani, sorry, yamkini kama wiki 4, wiki 5, haijalishi mtu gani amekukataa. Point ya msingi ni kwamba Mungu anakukaribisha kwenye level fulani. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Usiogope. Don't fear. Usiogope. Don't fear. Usiogope. Karabashandarabakosa. Maana yake nini? Unapotenga hayo majuma kama ni wiki 3, lugha nzuri ya Kiingereza ni yielding. Yielding maana yake nini? Kuitoa roho yako kwa Mungu na kwa mapenzi ya Mungu. Unaitoa roho yako, that is yielding. Kisikia mtu anasema I yield myself to you, maana yake naitoa roho yangu na najitoa kwa ajili ya mapenzi yako, sio ya kwangu. That is yielding. Unapotenga majuma, unapotenga masaa, it is yielding, ni kujitoa, ni ya kwako yaishe. Jesus Lord. Weka mkono wako miwili juu. Ramashanda rabakosa. Tenda kumwomba Mungu kwa dakika 2. Mungu naomba neema kungoja. Mungu naomba neema kungoja. Mungu naomba neema kukaa na wewe. Oh, Ramashanda rabakosa. Anasema nitatakaswa na hao wanikaribiao. Huo ni mmoja wa watu ambao wanamtakasa Mungu kwa kumkaribia. Nitatakaswa na hao wanaokuja karibu na mimi. That is God. Anatakaswa na wale wanaomkaribia. Mando robosia. Inaweza kwanza kujiombea. Neema, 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 neema ya kukaa na Mungu. Neema ya kukaa na Mungu. Nena kwa lugha, omba. Inua sauti yako kwa jasiri. Neema ya kukaa na Mungu, neema ya kukaa na Mungu. Lando robosia, riskevelia, malika naskevelia suva, emprazizo velahande gobakaya. Kila mmoja kwenye kusanyiko kwa dakika 2 angalau. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mando robosika rabasa rikarabaya. Mwambie Mungu, siyasikia tu mafundisho, napokea na neema iliyoko nyuma ya fundisho hili, napokea neema iliyoko nyuma ya siri hizi, napokea neema iliyoko nyuma ya siri hii katika jina la Yesu. Rando robosika rabasaya leko. Amwambie Mungu, niuishe, niuishe niweze kukaa na wewe, niuishe niweze kuomba, niuishe niweze kuwa na ushirika na wewe, niuishe makotalabaraga, niuishe niweze kukaa na wewe muda mrefu, niuishe niweze kudumu karamasotaraba randaraba kwenye ushirika kati yangu mimi na wewe katika jina la Yesu. E Bwana niuishe, e Bwana niuishe, rikaramagodaba, nibebe kwa Roho wako Mtakatifu, unisaidie kwa Roho wako Mtakatifu, kama ulivyomtegemeza Yesu pale Getsemani, ulimtuma malaika akamtia nguvu, basi nitie nguvu na mimi e Bwana, nitie nguvu na mimi kudumu na kuishi mahali pa siri. Biblia inasema yeye aketie mahali pa siri pake aliye juu Katika uvuli wake Mwenyezi. Basi nitie nguvu kukaa mahali pa siri, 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 nitie nguvu kukaa mahali pa siri. Randa rabakota, leta utakaso e Bwana kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu na roho yangu, na unitie nguvu kukaa mahali pa siri. Karabashanda rabakosa rikarabashanda rabakosa. Weka mikono yako miwili juu. Ninakuombea kwa sababu umeungwa na maisha yangu. Ninakuombea neema maalum ya kudumu na Mungu, neema maalum ya kukaa na Mungu. Ninakuombea wakfu maalum wa kukukalisha muda fulani na Mungu. Ninakuombea neema ya kujitoa kwa namna fulani kwa Mungu na mapenzi yake. Kama unapokea sema amen ya imani. Ninakuombea neema kulipa gharama fulani ya kukaa mlimani, ya kukaa mahali pa siri. Utiwe nguvu na Mungu mwenyewe, uishi roho yako, nafsi yako na mwili wako, ili viweze kukaa na Mungu kwa namna fulani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na utakaporudi, Mungu akupe neema kuwa na matokeo. Miaka 10 ijayo uwe na matokeo. Miaka 20 ijayo uwe na matokeo. Miaka 10 ijayo uwe na matokeo. Watu waseme ya kwamba alikuwa anaenda kanisani bure, uje na matokeo. Watu waseme ya kwamba alikuwa anaomba bure, uje na matokeo. Hautaomba bure, hautafunga bure, hautamtafuta Mungu bure. Nasema matokeo yawe sehemu ya maisha yako. Kama unaamini sema napokea kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya siku yetu ya kwanza.